Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie watu wa Piny Owacho, Piny Owacho, Piny Owacho. Aya, ni leo ama si leo? Ni leo si leo? Si mimi nilikuwa hapa Piny Owacho mwaka moja na nusu iliyopita, si niliwaambia tutawajengea hospitali? Imeisha ama bado? Sikizeni ndugu zangu watu wa Piny Owacho, nyinyi mnajua niliwaeleza ya kwamba hii Kenya tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya matibabu sio starehe ya watu matajiri. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu mbali na kupanga yale mambo mengine mengi, mimi nimefurahi leo tumekuja kufungua hospitali ya Piny Owacho hapa, na sio hospitali peke yake, pia hapa ndani tumeweka equipment ya matibabu ya watu wetu wa hapa Piny Owacho, na vile vile tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba tuwasa tutakuwa na wafanyikazi hapa na tutakuwa na madawa ya kutosha hapa hospitalini. Watu wa Uriri hoye! Uriri hoye! Si nilikuja hapa na mbunge wenu huyu Mark Nyamita na gavana wetu bwana Ayacko. Si tulikubaliana hii hospitali tumalize? Si imeisha? Sikizeni, mimi nimesema hivi, maneno ya matibabu bado kunakuwa na wananchi wengi walikuwa wanauza mali yao, wanauza shamba yao, wanauza ng'ombe zao ati kulipa gharama ya hospitali. Lakini sasa tumesema gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA. Piny Owacho hoye! Sikizeni watu wangu wa Uriri, sikizeni watu wangu wa hapa Piny Owacho. Gharama ya hospitali kama unataka ilipwe na serikali ya Kenya, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha kwa SHA ni bila malipo yoyote. Wewe bora umejiandikisha, ukuje hapa hospitalini, tutakutibu, tutakudunga sindano, tutakupatia dawa na utaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, kwa mwaka mmoja iliyopita, the last one year, serikali imetuma hapa Migori 2.4 billion shillings ya kutibu wananchi ambao wameenda katika hospitali zetu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na maneno ya SHA na maneno ya matibabu, pia tumesema hii Migori hatutaki tena Migori ibaki nyuma. Maneno ya barabara, tumewapatia barabara kilomita 250 mpya ya lami katika budget. Sikizeni bwana, katika budget yetu ya mwaka wa 2026 tuko na bilioni 4.5 ya barabara za hapa Migori, ikiwemo barabara yenu ya Stella kwenda pale Kogo. Hiyo barabara tayari tumeweka pesa, na barabara zingine nyingi kilomita 270 mpya ya lami hapa Migori tumeweka mambo ya pesa, na mimi nitarudi hapa tena mwezi wa 5 kuanzisha hizo barabara zote. Migori oye! Migori oye! Vile vile wakati nilikuwa hapa mliniambia ya kwamba watu wa Migori hawajapata stima ya kutosha makwao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko hapa na waziri Opiyo Wandayi, tumepatia Migori 2.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi manyumba 20,000 mpya hapa Migori mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Tumesema hivi, hii giza inatusumbua hapa Migori.
Mimi leo naenda kuanzisha mambo ya stima tena, kuongeza generation ya electricity hapa Homa Bay, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna stima ya kutosha ya kufikisha kwa manyumba ya wananchi. Kwa hivyo watu wa Migori, mwaka huu nataka munisikize kwa makini. Tunaongeza nyumba 20,000 mpya tunaunganisha kwa stima. Na nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, si namna hiyo? Si munajua sehemu hii ya Migori iliwachwa nyuma? Si munajua kulikuwa na ubaguzi hapo nyuma? Si munajua kulikuwa na mambo ya kubaguana hapo nyuma? Si munajua sehemu zingine zilisahaulika hapo nyuma? Nimemwambia Opiyo Wandayi, tigimi. Nimemwambia tigiwiyi atumie nini? Atumie nini? Atumie nini? Atumie wiyi. Ama namna gani watu wa Ama namna gani watu wa Migori? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Migori. Ile pesa tumeweka hii Migori kwa ile mpango ya affordable housing, tumeweka hapa bilioni 28, 28 billion shillings in Migori County, kujenga manyumba 8,000, kujenga masoko 23 na kujenga hostels ya vijana wetu wa vijana 8,000 in this Migori. There is no other administration that has put 28 billion shillings in one year in Migori County. Ni hii serikali ya broad base. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni bwana. Si tulikubaliana na Raila Amolo Odinga baba, tukasema tuunge serikali ya broad base, ile ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuweke maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo leo I can proudly say while I stand here in Migori that now Migori is in the equation of development of the Republic of Kenya, because we have agreed in the broad-based government, no part of Kenya is going to be left behind. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tumalize ubaguzi, sehemu yote ya Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, tuungane, tuungane. Na ndio mimi nawauliza my friends, sawa sawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nawauliza tushirikiane na tutembee safari hii pamoja. Na mimi nitakuwa hapa Migori. Nimekubaliana na watu wa Migori ya kwamba matatizo mumekuwa nayo hapa ya Lake Victoria, sasa tumeweka pesa ya serikali 9.5 billion shillings to unlock the full potential of the blue economy of Lake Victoria. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga fish landing site 10 kutoka kule Busia mpaka hapa Migori. Leo ama kesho mimi nitakuwa hapa Sori. Nyinyi mnanielewa? Pale Muhuru Bay tunajenga paya. Pale Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Hapa Sori tunajenga fish landing site. Tunataka vijana wetu, na nataka vijana mnisikize, wale wavuvi wetu hapa Migori hawatahangaika tena. Hapa Migori tunajenga rescue center ya milioni 250 ili wavuvi wetu wakienda wapate ajali huko baharini tuweze kuwafikia, tuwaokoe, watu wasipoteze maisha yao. Na tunajenga, nyinyi mnanielewa? Na vile vile Tumenunua ile boat ya kurescue wa vijana wetu ambao ni wavuvi. Tuhakikishe ya kwamba kukitokea ajali, we have a rescue center, we have a rescue boat ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wanapoteza maisha, na ni vijana wengi pale boat ikicapsize, we want to arrive there in the shortest time possible so that we make sure that we save the lives of our fishermen and unlock the full potential of our blue economy resources in the Lake Victoria region. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka mnisikize. Pia nimekubaliana na huyu John Mbadi, ile barabara ambayo ilifikiriwa miaka 15 iliyopita, ile inaitwa Lake Victoria Ring Road, ambayo itatoka Busia ikuje Siaya, ikuje Kisumu, ikuje Homa Bay, ikuungane mpaka ifike hapa Muhuru Bay. Hiyo barabara mrefu kilomita 500, mwaka huu mwezi wa 10 tunakuja kuanzisha ujenzi wake, because we want to develop the Lake Victoria Ring Road in the interest of the economy of the people of this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road, mimi nawaeleza, by October this year tumekubaliana na watu ya World Bank, tumeweka pesa yetu ya National Infrastructure Fund tuhakikisha kwamba we develop the necessary infrastructure that is going to unlock the full potential of this region and make sure that this region is not left behind anymore. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo wewe my friend Opio, huyu ndugu yangu anaitwa nani huyu? Huyu Nyang. Huyu Nyang huyu. Nimemwambia Nyang, hata wewe tigimi tigimi, ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Migori, mimi nawauliza kila mmoja wenu mujisajili kwa SHA, ndio mambo yenu ya hospitali. Musiuze shamba tena, musiuze ng'ombe yenu tena. Gharama ya hospitali tuweze kulipa kama serikali ya Kenya, bora wewe mwananchi umejisajili kwa SHA. Na mimi nawauliza ndugu zangu, hii sehemu, unajua kuna watu wamezoea ukabila na chuki na ubaguzi. Ule mtu mjinga ule mwenye pepo mbaya na chafu ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi, sema namjua ule alifukuzwa bunge, ule alifukuzwa na bunge, ule mtu wa pepo ya ukabila. Sisi tunamwambia huna nafasi katika taifa letu la Kenya. Hakuna mtu uta confuse Kenya hii. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mashindano kwa uchaguzi ambayo inakuja ni kati ya broad based na watu ya good for nothing opposition. Nyinyi mkiona wale watu wa upinzani, wale sijui wanaitwa nini, atikacheta, mtu ya bure ama namna gani? Mtu ambaye kwao anaua wasichana, mtu ambaye kwao anaibia ndugu zake, anaibia mayatima na watu ambao wajane, alafu anasimama anatuongelesha. Wewe mtu unatuongelesha kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Kwenda rudisha kwanza mali ya ndugu yako, uwarudishie wajane na uwarudishie mayatima. Wewe kwanza uwaulize, uombe msamaha wale wasichana uliwaua, uende utafute familia zao kabla hujakuja kutuongelesha kama Kenya. Sijui kama tunaelewana. Huyo mtu hawezi kwenda mahali popote, hawezi kuongoza mahali popote, hawezi kuongoza kitu chochote, na hawezi kuongoza mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa na jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition, sijui alternative nothing. Hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana mbele.
Hawana nyuma. Hiyo watu watashindana na broad base? Si tutawamalizia asubuhi na mapema? Ama mnasemaje watu wa Piny Owacho? Si ndio? Na wao wenyewe wamekubali, wanasema ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, ati mpango yao yote ni William Ruto. Na mimi nimewaambia mimi niko tayari. Hawa jamaa mkiona ule Kajieta na ule mwingine ako na kichwa kubwa, tumbo ime hata sijui nini, na ule mwingine sijui anataka kurun kiti ya women rep sijui ama ni gani. Mimi nauliza nyinyi, hawa watu ni wa kushindana na sisi hawa? Watu wa ukabila watashindana na sisi? Watu wa chuki watashindana na sisi? Wale wenye hawana sera watashindana na sisi? Watu hawana mpango watashindana na sisi? Si tutawamalizia asubuhi? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Na wako na madharau mingi sana. Ati wananiambia ati oh, William Ruto anapoteza wakati kule Nyanza, ati hakuna kura Nyanza. Mwaka huu watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana jameni. Nyanza hoye! Nyanza hoye! Nyanza hoye! Uriri hoye! Migori hoye! Nyinyi watu wa Migori ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Wapi watu ya tutam hapa nione watu ya tutam tutam. Aya. Mimi niko hapa na ndugu zangu, Mheshimiwa gavana wetu.